Masaa machache ambayo yamepita, mwanamuziki na msanii kutokea kwenye record label ya WCB, Queen wa Bongo Flava Zuchu ametangaza rasmi ujio wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Itakuwa na collaboration kubwa za kimataifa kutokea hapa barani Afrika ambazo zimeweza kuwashirikisha wasanii wakubwa mbalimbali. Na tayari ameshaweka wazi kwamba moja kati ya msanii mkubwa kutokea Nigeria, lakini pia ni msanii mkubwa wa kike kutokea Afrika ambaye kwa msimu huu anawania tuzo ya GRAMMY ni pamoja na YEMI ALADE. Na Zuchu ameweka wazi ujio wa kolabo yake na YEMI ALADE kupitia kwenye ukurasa wake official wa Instagram. Naamini kwa sasa hata ukipita kwenye ukurasa official wa Instagram wa Zuchu bado pia utakutana na post yake ambayo ameweza kuiweka akitangaza ujio wa albamu yake mpya, lakini pia akitangaza collaboration yake kubwa ambayo imefanya na msanii mkubwa wa kike kutokea Nigeria wa kuitwa YEMI ALADE. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye hii posti, Zuchu amekuja kuandika caption inayosomeka: hongera kwa kuchaguliwa kuwania tuzo za GRAMMY. Nashukuru pia kwa kuibariki albamu yangu mpya. Tuna msanii aliyechaguliwa kuwania tuzo ya GRAMMY kwenye albamu yetu, #YEMI ALADE. Na hiyo ndo caption fupi ambayo Zuchu amekuja kuiweka kwenye posti yake, na hapa akitambulisha collaboration yake mpya kati yake pamoja na YEMI ALADE, msanii mkubwa pia kutokea Afrika kwenye taifa la Nigeria. Na kama wewe pia ni shabiki mkubwa wa Zuchu, lakini pia ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava, unatakiwa kukaa mkao wa kuipokea albamu mpya Zuchu ambayo inatoka siku za hivi karibuni ndani ya mwaka 2024 na ikiwa na ngoma mbalimbali. Na miongoni mwa nyimbo ambazo tayari Zuchu ameshaweka wazi kwamba zitakuwepo kwenye albamu yake mpya ni pamoja na ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Nimechoka, ngoma ambayo imetoka siku ya jana na kwa sasa hivi inaendelea kufanya poa pia na kuwa na stream nyingi zaidi kupitia kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki. Lakini ngoma nyingine pia ni pamoja na ngoma ya Antena ambayo hadi hivi sasa pia inaendelea kufanya poa pia kila kona mtaa. Na pindipo Zuchu akifanikiwa kuiachia albamu yake mpya, itakuwa hii ni albamu yake ya kwanza kwenye kariera yake ya muziki. Lakini tukumbuke kwa sasa Zuchu anamiliki EP moja ambayo ilitoka mwaka 2020 wakati ambapo Zuchu alipokuwa akitambulishwa ndani ya record label ya WCB. Lakini pia niendelee kukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, bado hujachelewa kufanya hivyo. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.